Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tukiwa katika maelezo na sherehe ya kitabu cha Al-Ghayat wa Taqrib cha Sheikh Ahmad bin Hussein Al-Asfahani, tulieleza nyuma masala kadhaa yanayohusu swala, mambo gani yenye kuharibu swala, dharura gani zinazomtokea mtu ndani ya swala, na nyakati gani ambazo mtu hafai kuswali. Leo tukiendelea na hayo hayo ya swala, kama tujuavyo kwamba swala ni kubwa sana na ina mambo mingi sana ambayo yatakana tuyajue ndani ya swala. Na swala ndio kitu ambacho atakachokutuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Cha kwanza tutaulizwa kuhusu swala. Swala yako ilikuwa namna gani? Ikiwa ilikuwa ya kueleweka na kukubalika, basi alhamdulillah. Lakini ikiwa ilikuwa ina majongo jongo, itakuwa hesabu yako ni mbaya. Ni muhimu mtu ajifundishe ili swala yake iwe kamilifu. Atuelezea faslun, kigawanyo wa salatul jamaati, na sala ya jamaa sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa, sunna iliyokokotezwa na kusisitizwa na kuhimizwa na kutiliwa nguvu. Haifai mtu kuiacha bila dharura. Na hii ni kwa kauli ya imamu huyu. Ama Imamu Nawawi katika madhhabu ya Imamu Shafi, kwake yeye sala ya jamaa ni faradhi ya kifaya, ni fardhi, si masala kwamba ni sunna. Sala ya jamaa ni fardhi kwa maimamu wengine ni faradhi moja kwa moja, ni lazima mtu akaswali msikitini kama kina Imamu Ahmad. Lakini Imamu Rafi kwake, Imamu Nawawi katika Shafiia kwake yeye ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana. Ikiwa kuna msikiti umeswaliwa jamaa mtaani, kwa watu wameswali jamaa ndani ya msikiti na imedhihiri shiari ya kwamba kuna watu, kuna msikiti na watumika, hiyo yatosheleza. Sio watu wengi wawili msikitini waswali waenda zao, ileta kwa haijatosha, mpaka ijulikane kwamba msikiti wa Sarigoi mathalan leo kumeswaliwa jamaa, kitu kitambulikane, kuadhiniwe, kuhimiwe, imamu aje na watu wamfuate nyuma yake. Kwa hiyo hiyo ni fardhu kifaya, na ndio sahihi zaidi, ndio kauli yenye nguvu zaidi kwamba fardhu swala ya jamaa ni fardhu kifaya. Lau kukitoswaliwa jamaa kabisa katika msikiti, basi kutakuwa kuna madhambi. Hata ilipotokea wakati ule wa corona, ilikuwa kuna misikiti ilitukua majukumu hayo kwamba wao wataswali shauri yao, tena mwingine japokuwa pengine hakufanya kwa dhahiri wala kwa, lakini ilikuwa moja katika ni kama kuchukua masulia na majukumu kwamba ikiwa kuna kasoro yote ya kwamba watu hawakuswali jamaa, sisi lakini itakuwa msikiti wetu kumeswaliwa jamaa, na hilo pengine za kuzuia nafasi kubwa ya Mombasa kwamba kunao jamaa zilikuwa zikiswaliwa misikiti kadhaa wa kadhaa. Tukiendelea na hukumu za jamaa, tuambia wa ala al-ma'mumi an yanwiya al-i'timama duna al-imam, ni lazima kwa maamum anuilie kufuata wala si imamu. Imamu hana lazima kusema usalli fardha salati dhuhri imaman, si lazima kwake. Lakini maamuma ni lazima aseme ma'muman, kwake ni lazima iwe kunao Nia ya kwamba yeye amfuate imamu. Lau atakwenda tu aswali mtu nyuma ya mtu bila kuwa na nia kwamba ni maamuma wake, basi swala hakuna, hakuna swala. Mtu aende tu aone watu waswali, ainama akinuka msikitini naye aingie afuate watu vile wanavyofanya bila kutia nia kwamba kuna imamu mbele mimi namfuata, basi ile itakuwa ni makosa na swala yake haikuwa, swala haikusihi. Ni lazima mtu wakati wa kuswali atie nia kwamba mimi ni maamum. Ama imamu ni sunna kwake, imamu ni sunna, yapendekeza atie nia ya uimamu. Usalli fardhu salati al-ishai arba rakati lillahi ta'ala imaman, Allahu akbar, atie nia kwamba yeye ni imamu. Akitotia nia itakuwa kwake yeye imetoka ni furada, imetoka ni peke yake. Huku nyuma watu watapata thawabu, lakini yale wasababishia thawabu hapati kitu, itakuwa ni hasara, haina maana yote. Maanake watu huku nyuma wapata thawabu wafuata jamaa, lakini yeye mwenyewe hana thawabu ya jamaa. Kwa hiyo ni muhimu mtu atie nia tu ya kwamba yeye ni imamu ama ni maamuma, ni muhimu. Lakini maamuma ni lazima kabisa, lao kitofanya itaharibika swala yake. Na hili tukizidi kusisitiza ni kama hivyo ulivyoelezea, haifai mtu aingie ndani ya swala afuate mtu bila kwamba ni imamu wake. Umeona tu mtu aswali mbele yako ukasema mimi nitafuata yeye tu, ha? Pengine imamu ashamaliza kuswali, umeswali na imamu nusu ya swala, mkiinuka ukaona mtu mbele yako ukasema mimi basi nitafuata huyu bila ya kwamba ni imamu wangu. Akinama na wewe inuka, inama na yeye, akiinuka inuka na yeye, bila kwamba ni imamu wako, pale makosa na swala yako itakuwa imeharibika. Wayajuzu ayatama alhurru bilabdi, watu wanaofaa kufuatana katika swala ya jamaa ni nani? Ni alhurru bilabdi. Yafaa kwamba mtu muungwana afuate mtu ambaye ni mtumwa, mtu ambaye ana kasoro kidogo na mtu ambaye anao kiasi kikubwa cha ukamilifu, sawa. Kwa hivyo mtu yoyote, yaani ni mfano umetoka namna hii. Ni zamani kulikuwa kuna masala ya utumwa, leo hakuna tena utumwa. Tutafahamu vipi hapa? Ni kwamba ni kama mfano hono, mtu akiwa na kasoro kidogo, pengine fulani ni shekhe, mwingine ni si shekhe mkubwa, waweza yule ambaye si shekhe akafuatwa na ambaye ni shekhe. Tufahamiana, mtu mzima aweza kufuata mtoto mdogo, sawa. Si lazima kwamba ifuatwe daraja kama vile alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asome, aswalishe aqraukum wa asanukum wa afqahukum, zile ambazo ziko nyingi katika hadithi na katika vitabu vya wanazuoni kwamba bora zaidi ni mtu mwenye kusoma Qur'ani zaidi na mwanachuoni zaidi na mtu mzima zaidi na mwenye nyumba na mkubwa pengine wa kiongozi. Mathalan kama kwa viongozi wetu ni viongozi wa kila namna, kama kija mathalan mtu kama kadhi mathalan ambao tunajua ni kiongozi wa kidini, itabidi tumkurubishe yeye kwanza kwamba yeye ndo afae zaidi kuswalisha. Kama kija kadhi katika msikiti wako, mwanzo pata ruhusa kwake yeye kwamba yeye ni mkubwa zaidi. Ikiwa ametoa ruhusa ama haikuwezekana pengine kwa sababu yote, basi atafuata ule imamu pengine ratib ambao wa kila siku pale pahala. Almuhim, kwa kuna nidhamu ya kufuatwa, sio msikiti uko wazi, imamu akichelewa kidogo watu washaingia ndani, ama watu wapigana kila siku, wajulikani imamu nani, hakuna imamu maalumu, huyu aingia na huyu aingia, hapo itakuwa haipendezi. Lakini ikiwa kuna watu wa kufaa kufuatana, mtu mtumwa aweza kufuatwa na mtu muungwana, kijana pia aweza kufuatwa na baligh, kijana ambaye afahamu, ajua kuswali, ajua kusoma kila kitu, miaka 10, 12, aweza kufuatwa na mtu mzima kabisa, na babu yake haswa aweza kumfuata na haina shida. Lakini la tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, sharuti iko hapo peke yake. Rajulin bimra'atin, mwanamume hafai kumfuata mwanamke, mwanamume hafai kufuata mwanamke, upande huno itakuwa haifai. Wala khuntha, Lakini masala ya khuntha tutajuaje sisi tuko msikitini, watu tele waingia wakitoka ndani ya msikiti, nitajuaje kama huyu ana tabia, ana tofauti fulani ama ana tofauti fulani? Ikiwa hukujua na mwenyewe hakuona aibu, pengine hakuweza kujinini. Kwanza mtu kama namna hiyo afaa akae kando, ajue kwamba mimi sina uwezo kuketi kuswalisha watu. Kwa hivyo ikitokea amekuwa ndani ya swafu, aketi sehemu za kando, ili kusudi isije watu wakamtaka kumfuata yeye, kisha ikaleta shida, ikampaka aeleze watu kwamba mimi sifai, mimi nina shida hii, nina hii na hii. Jaribu ujiweke, ujitambue hali yako, ujiweke kulingana nayo. Ama ukiwa ni mtu uko sawa sawa, huna neno, basi sawa. Ukiwa una shida fulani ya usomi pia, wewe usije kuwa wewe hujui kusoma kisha utaketi katikati nyuma imamu, ama utaketi safu za mbele kila wakati, pia ni shida mara nyingine. Yafaa mtu ajitambue hali yake, mimi ni aina gani? Kama kuna nafasi ya kuketi watu wa kustahiki, saa mwanzo wote wao, kisha baadaye na wewe keti karibu na wao, si tatizo. Safu ya kwanza ni muhimu, ni sunna, na kila ukiwa karibu na imamu ni bora zaidi, lakini atakana tujue nani ataketi karibu na imamu, isije ikatokea shida yote kwa imamu, ikawa wewe atasubiri ufanye jambo huwezi, swala ikaharibika. Yafaa mtu ambaye aelewa. Kwa hiyo ikiwa una kasoro yote kama ni khuntha, na sisi hatuwezi kujua kama fulani ni uko sawa ama ni khuntha, yeye mwenyewe atajielewa, atajua namna kujitenga na kujiweka pahala anapostahiki. Wala qari bi ummi, wala msomi kwa mtu asiweza kusoma. Wewe hujui kusoma kabisa, na mwingine ni mtu msomi kisa sawa, ukaanza hata kujipeleka mbele mbele na nini ile, mara umeambia haya tuswalishe, utafanya vipi hapa? Itabidi wazirike bure. Itabidi watu wagundue kwamba kumbe huyu hajui kusoma. Kwa hivyo jitenge pahala na huwa haisihi. Mathalan, ikiwa mimi naweza kusoma vizuri Qur'ani, ni swali nyuma ya mtu ambaye hawezi kusoma vizuri, swala yangu haitoswihi kabisa, kwa sababu huyu hajui, sio kusoma. Aweza kwa mtu asoma alhamdulillah rabbil alamin, aisoma haraka haraka na harufu zote zatoka vizuri, pale haina shida. Kuko umi iliyokusudiwa hapa ni mtu ambaye hajui kutamka hata zile harufu. Ihdina sirata, atoe ihdina sirata kama kwamba ni mada tu, le he isitoke vizuri kama he nitoke ihdina sirata, ka zingine uzivuta sini re ufanya sini, ufanya swadi ufanya sini, namna hiyo, kafu ufanya kafu, namna hiyo, ikawa mtu huharibu yale maana ya Qur'ani. Ndio kitu kilichokusudiwa hapa. Ummi ni kwamba mtu hawezi kusoma inavyotakikana. Hapo tutamwambia mtu kama huyu hafai kufuatwa na mtu ambaye ni msomi. Ikiwa nyote ni chama kimoja, basi sawa, tangalia yule ambaye bora zaidi. Sote hatuzipati, sote hatujui kuswalisha vizuri. Sasa nani anataka kuswalisha? Angalia yule ambaye hajambo aswalishe. Lakini kama wewe ni msomi, hufai kufuata mtu ambaye hakusoma. Ikiwa mtu ajua kusoma Qur'ani, sawa, mfuate, haina shida. Muhimu ajua kusoma Qur'ani, alhamdulillah, itatoa vizuri. Tayib. Hawa ni watu ambao twafaa kufuatana. Kwa hiyo mwanamume hafai kumfuata mwanamke, lakini mwanamke hafai kumfuata mwanamke mwenzake. Mwanamke hata awe ni mtu mzima namna gani, hata awe ni msomi namna gani, lakini hawezi kufuatwa hata na mtoto mdogo namna gani wa kiume. Yaani kijana ambaye aelewa mwenyewe, kijana ajiswalia mwenyewe, sasa tayari ana miaka 12, afahamu kila kitu, na miaka 17 aelewa kila kitu katika mambo ya swala, hafai kufuata hata mamake. Si mtu ambaye anafaa kumheshimu mamako, ha? Lakini isifike wakati kwamba mama, mimi siwezi kukuswalisha, itabidi wewe ndio umswalishe mamako, sababu yeye mwanamke, wewe mwanamume. Tumefahamiana na mtu ambaye si msomi. Na uzuri kama tulivyoelezea, pia kuna mtu msomi wa Qur'ani vizuri katika msikiti, basi yeye ndo aswalishe. Kisha kuangalia mtu ambaye ni faqihi, aelewa masala ya hukumu za sharia. Kisha kuangalia mtu ambaye ni mtu mzima, ambao pengine wako watu mbalimbali wanaojua, lakini huyu mbali kwamba ajua na anao na umri zaidi, hiyo itakuwa Kila ikipatikana hizi daraja zikipatikana, basi itakuwa ni bora zaidi, na zikipungua basi hiyo yapungua namna hiyo. Kuangalia mtu ambaye anasoma vizuri zaidi. Leo hakuna watu isipokuwa mwenye sifa moja moja peke yake, basi angalia yule mwenye kusoma vizuri Qur'ani aipata, si wala si mahadhi wala si kusoma alohifadhi sura ndefu ndefu, hata hizi kul huwallahu, lakini azitoa vizuri, hana shida nazo, makhariji yake mazuri, hutosha. Kwa hiyo itakuwa ni bora kuliko yule ambaye amehifadhi Qur'ani ndefu na mahadhi makali, sauti kali, lakini mara ugonga gonga sehemu nyingine, makhariji mengine, harufu nyingine hazitoki inavyotakikana. Hasomi Qur'ani kila wakati, pengine mtu ameshahifadhi basi ashasahau mambo kuketi kusoma Qur'ani kila wakati. Pengine huyu mtu dhaifu, lakini kila wakati mwenyewe uko na msahafu aliohifadhi ni sura mbili tatu, lakini msahafu saa zote asoma, ameshikana na Qur'ani. Tunaelewana? Azitoa makhariji vizuri, ajua tajwidi inavyotakikana, basi kama wewe mbora aswalishe. Sasa katika sharia za pahala pa kuswaliwa salatul jamaa, atuambia wa ayu mawdhi'in salla fil masjid, pahala popote atakapokuswali katika msikiti, bi salati al-imami fihi, kwa swala ya imamu ndani ya hapo pahala, wa huwa alimun, ikiwa ajua, bi salatihi, sala ya imamu wake, ajzaahu, itamtosheleza. Mtu uko ndani ya msikiti, pahala popote utakapokuswali kwenye msikiti, ni juu, chini, mbali, karibu, sawa, ni nje, ndani, muhimu hesabika ni ndani ya msikiti, na waelewa imamu afanya kitu gani kule, basi ajzaahu, itamtosheleza, itafaa swala yake, sawa, na itakuwa amefuata imamu na amepata thawabu za jamaa. Lao mtu ataswali pahala hamuoni imamu, hajui imamu afanya nini, pale itakuwa haifai. Tufahamiana? Itakuwa haifai. Lao mtu aswali ajue imamu afanya nini, lakini hako msikitini, uko nyumba nyingine, sawa, uko nyumbani, asikie imamu Allahu Akbar, ajue ni takbiri ya ihram, amesoma alhamdu, basi amin, Allahu Akbar, ajue amerukuu, sami Allahu liman hamida, ajue ni kuitadili, zote azifahamu, azitambua, lakini hako katika msikiti, uko sehemu kando, haikushikana na msikiti, ni nyumba iko huko nyuma ama iko huko upande wa pili, pale itakuwa haifai. Sharti iko ndani ya msikiti au ndani ya nyumba, sawa, au nje ya msikiti barabarani, lakini kuna safu imeshikana na kule nje. Nimeeleweka sijui? Yani hapa mathalan kwetu tumeswali hapa, imetoka safu kuanzia hapa mpaka kule mwisho, sio? Yatoka safu hapa kuanzia hapa mpaka kule mwisho. Sasa wanaoswali hapa nje wote wako sawa, japokuwa pengine hatuhesabu kwamba nje ni msikiti, sawa. Kisha imevutika safu moja mpaka mwisho, mlango wa nyuma kule, wamekuja watu nyuma ile safu, wamefunga safu zao, umefika barabara, kichochoro chote kimejaa watu, imetoka safu ndefu moja mpaka barabarani kule, ha? Watu wameshika ile nini, wameswali. Muhimu tu wajue kwamba ile sehemu ile ndio mstawa wa nani, wa imamu, wasipite. Lakini kwenda huko nyuma na washikana tena mpaka Likoni, mpaka feri, ha? Ni sawa, haina shida, madamu wameshikana na ile kuna kama link baina ya nini, baina yao na imamu huyu aliyoko huko, hapo itafaa. Tumefahamiana? Ha? Lakini mtu uswali hapa, mwingine aswali nyumba nyingine huko kando barabarani huko haonani, haifai. Na lau waonana, lakini ni barabarani, wameswali katika barabara. Tuseme mtu yuko wapi? Yuko Fontanella hapa, barabara hii ni hapa ya Nkrumah hapa mpaka Marikiti. Imamu aswali Marikiti, aswali huku, wamuona ile imamu akinama akiinuka, umuona yule kule, swala yako haifai. Sawa? Japokuwa muonana, lakini mbali, masafa ni marefu, kwa swala yako itakuwa haifai kumfuata ule imamu. Lakini lao umekuja karibu kwa masafa, wanasema wenyewe ni 300 dhiraa, dhiraa 300, dhiraa 300 takriban 140 na 744 nini mita 147, 144 tuseme. Kila katika masala mengine yafaa ufanye kidogo. Ha? Ukisema 147 itakuwa pengine mtu aweza kulingana na khilafu ziliyoko, afadhali uchukue nafasi ndogo. Chukua 144, mita 144 ni hapa paka wapi pengine? Nafikiri mpaka Ola hapo petrol station pengine 144. Ikiwa masali na mtu masafa mpaka hapo katika uwanja, sehemu ambayo muonana, yafaa. Kama sehemu ambayo wajua kwamba huyu mimi niko kiblani hapa na yeye kule aniona, tunafahamiana, lakini ni sehemu ya kuonana na kuweza kuingiliana, sawa? Hapo yafaa. Lao msikiti huu umevunjwa na barabarani kote mpaka mwisho huko, mtu aweza kunifikia bila matatizo, bila kuzunguka zunguka, basi hapo itafaa. Nafikiri tumefahamiana hapo. Hata kama hakuna mtu baina yao, hata kama hakuna mtu baina yao, yani imamu yule kule, lakini namuona vizuri, akinama namtambua, akisimama pengine amefunga na spika, Twasa ameniwekea na Zoom hapa, mimi nafuatilia swala yake kwa Zoom. Siku hizi teknolojia ziko, sio? Mtu aweza kufuata mtu aliyoko kokote, bora tu wewe mna Zoom yenu pahala mtamsikiza mtu live ama mtamfuata mtu live katika, lakini ikiwa mtambua muona kwamba yule mtu aswali, maweza kumfikia kwa ninio kwa moja kwa moja bila kutafuta kona, kufungua milango na nini, pale itafaa. Tumefahamiana? Mfano kama ona mtu aswali, awe imamu yuko mwisho hii barabara Sarigoi na maamuma yuko mwisho hii barabara, takriban nafikiri masafa ya kilo ya mita hizo 140 kiasi kama hichi pale, ikitofika 140 basi yafaa mtu kufuatana naye, sawa? Lakini kama imepita haifai. Mtu uko faya wewe amfuata huku, haifai. Yaweza kutokea dharura mara nyingine, ni maneno mengine ambayo hata mtu ashangaa kwa nini masala haya yazungumzwa katika fiqh, sawa? Lakini hujui maisha ni maisha. Yaweza kutokea dharura, pengine tukafanywa vikwazo sisi. Tumesema kwamba fardhul jamaatu ni fardhu kifaya, sio? Salatul jamaa ni fardhu kifaya. Tukaletewa vikwazo hapa vya kiadui na kininio na kiuhasidi paki hivi bure bure, ikawa sasa ni lazima tutume ujanja wa kwamba watu tusali pamoja, lakini tusitambulikane, sawa? Ikabidi sasa mweke masafa namna hiyo, ikibidi manake, sawa? Ikibidi. Muhimu ma lam yataqaddam alayhi, asimtangulie imamu. Hufai kumtangulia imamu katika pahala wala katika vitendo. Imamu usimpite, ujue kwamba imamu sasa yuko katika sujudu na wewe umfuate anaposujudu. Ataka kuamka na wewe umfuate anapotaka kuamka. Tumeelewana? Lakini sio umtangulie. Na kadhalika katika pahala kama hapa sasa, masala ya kuswali nje ya msikiti kama hapa sasa, yafaa tutie akilini kwamba hii ni safu, kama kuna safu yote mbele ya hunu mlango hapa haitofaa. Alhamdulillah, msikiti wetu umejengeka vizuri, hauna shida hiyo, sababu hizi laini zilipimwa wakati zilivyokuwa zitengezwa pale nje, sawa. Lakini mara nyingine hutokea kukawa hakuna line, Na huku mbele pengine kuna nafasi tena ya kwenda mbele ya kibla cha imamu, nafasi ya kuliko mstawa aliposimama imamu. Ikawa sasa mtu ataswali, imamu atakuwa yuko nyuma yake, hapo itakuwa haifai. Na matatizo hayo hutokea sana kwa watu wasiojua kama mji wa Madina. Katika mji wa Madina kibla kiko nyuma ya baadhi ya sehemu za wazi katika msikiti wa Madina. Mfahamiana? Mathalan hiki ikiwa ni kibla kiko hapa, huku mbele bado kuna nafasi, watu hapa waswali mpaka hapa, wafuata nyuma hichi kibla. Lakini pengine anaweza kupata mtu mwingine akawa swafu imekwenda jongo na akawa yuko mbele ya nani? Mbele ya imamu. Inaweza kutokea kosa kama hilo. Kwa hiyo yatakana mtu awe na hadhari anaposwali, Asiswali mbele ya imamu. Ikitokea pengine msongamano watu katika kuswali, watu wengine waswali karibu na imamu sana, mara nyingine hubidi msikiti umejaa wageni, umeingia tele, kama siku za Maulidi, siku za nene, hubidi kibla kiingia watu kama wawili ama watatu, itabidi wajaribu waangalie namna gani kwamba hawatompita imamu. Tumefahamiana? Wanawake ni sawa, mwanamke hutangulia kidogo kawaida yake, lakini imamu hutangulia zaidi, kama kiasi cha dhiraa tatu mbele ya nani? Mbele ya maamuma, kama hivi tunavyoswali sisi sasa. Lakini mwanamke yafaa weko mbele, atokeze tu kidogo, lakini asiwatane na safu yao, awe kidogo nyayo za wale ziko nyuma ya nyayo yake, yani vidole vya yule viko nyuma ya kisigino chake, yani maamuma vidole vao viko nyuma kisigino cha nani? Cha imamu katika wanawake. Lakini wanaume ni kama hivi tunavyoona, safu nzima ile iko mbele. Na zote hizo ni sunna, zote hizo nini? Ni sunna. Unaweza ukaswali hapa msikitini, safu yako safu ya kwanza ikaanza nyuma kule, kama wakati corona pengine, ikawa pengine mmeweka masaha safu mbili nyuma, lakini thawabu hupungua. Kila tukiweko mbali thawabu fanya nini? Hupungua. Na kila tukishikana thawabu huwa ni bora zaidi, ushikana zaidi. Jamani, watu kushikana. Sasa ikiwa tutakuwa tengana tengana, mtu swali peke yake peke yake, ha? Ikiwa kuna dharura dharura, kama tulivyo nini ilivyopita, kuna magonjwa ambayo pengine yalikuweko, kuna vikwazo vya serikali, cha afadhali tusalie jamaa moja moja kuliko kufungwa msikiti kabisa. Mara nyingine ubidi mtu angalie ambalo ni maslahi zaidi. Kwa hiyo zote hizi kupanga swafu na nini ni masala ya sunna, lakini kumpita imamu haifai. Ukimpita imamu swala yako haimo. Ukimpita imamu kwa pahala swala yako itakuwa haimo. Wa in salla fil masjid, wakiswali msikitini, wal maamuma kharijun minhu, na maamuma ka uko nje ya kharij al masjid, nje ya msikiti, qariban minhu, au juu au uko karibu ya msikiti, lakini wa huwa alimu bi salatihi, na yeye akawa maamuma aijua swala ya nani? Ya imamu. Wala haila, wala hakuna kizuizi, milango yote iko wazi. Yani mtu imamu yuko ndani ya msikiti na maamuma yuko nje ya msikiti, sawa, lakini yote yanayojiri ndani msikitini yeye ile maamuma ayatambua, sawa. Na milango iko wazi, mtu aweza kuingia na kutoka, hakuna ukuta kwamba pamezibwa hawezi kumfikia imamu. Tunaelewana hapo? Wala haila, wala hakuna kizuizi hunaka, hapo itakuwa ni jaza, itafaa ikiwa maamuma ameswali karibu na imamu japo ni nje ya msikiti, kama hivi tunavyofanya sasa. Aweza mtu kama msikiti washibu watu swali paka barabarani, sawa, lakini wako karibu na msikiti na watambua harakati za nani, za imamu wao wanavyofanya kule ndani ya msikiti. Kwa hiyo hiyo haina shida. Hizo ni baadhi ya sharuti na maelezo kuhusu nini? Kuhusu salatul jamaa. Tumesema salatul jamaa ni faradhi, fardhul kifaya kulingana na akwali za wanazuoni wengi, japokuwa mwenye kitabu atuambia ni sunnatun muakkada, lakini kulingana na rai ya wanazuoni wengi kwamba ni fardhun kifaya, lazima faradhi kifaya nini jamaa iweko ndani ya mji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ma min thalathatin fi qaryatin, hakuna watu watatu katika kitongoji au badwi, hata mashamba, kijiji kidogo, hata mashamba pia kuna watu wangapi? Watu watatu. La tuqamu fihimul jamaa, isisimamishwe jamaa katika watu hao, illa stahwadha alaihim ash-shaytan, isipokuwa atawatawali na atawashinda nani? Shaitani. Ikiwa watu wako katika mji watu watatu waishi pamoja, lakini hawasimamishi swala, kila mmoja swali kivyake, basi shetani atakuwa ni mtu wao. Sawa? Kwa hivyo ni muhimu tusimamishe swala ya jamaa. Na tumesema kwamba maamuma ni lazima atie nia ya kusema kwamba yeye ni maamuma, ama imamu si lazima, lakini ni sunna.
Na tumesema kwamba wenye kufuatwa kuswali ni wale ambao wanaoelekea zaidi, mtu ambaye amesoma vizuri, anafahamu vizuri, mtu mzima mwenye akili na busara, ha? Hata pengine kijana mdogo, lakini mdogo hajui, hajaona mambo mengi, hajui ahkami nyingi za sharia, hajui kuchunga watu wazima ndani ya msikiti. Aweza kuwa mtoto mdogo mashallah, qari mzuri, lakini ni mtoto bado, elimu yake haimtoshi. Kwa hivyo tutakoma hapo inshallah taala katika masala ya jamaa. Masala mengine muhimu ni masala ya salatul musafir, sala ya mwenye kusafiri. Mtu aitakusafiri ana ahkam zake, na haya ni mambo tutokea wingi wetu. Ni mambo ambayo tunayo. Mtu aweza kusafiri akawa kuna ruhusa asiitumie vizuri, ama ikawa ile ruhusa ajua yeye, lakini akawa akaitumia tofauti na inavyotakikana. Atuambia wayajuzu lilmusafiri, yafaa kwa musafir kasru salati rubaiya, kukusuru sala ya raka nne nne, yajuzu, yafaa. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika riwaya nyingine atuambia Mwenyezi Mungu apenda zifuatwe ruhusa zake kama anavyopenda zifuatwe amri zake. Yale mambo anayoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda yafuatwe, lakini na ruhusa zake pia maadamu amezitoa pia apenda zifanye nini? Zifuatwe. Isipokuwa yategemea na moyo wa mtu. Katika wanazuoni wale wenye masala ya tazkia na masala ya kuangalia nyoyo za watu, itaangaliwa wewe, ukionekana wewe ni mtu wa kupatiliza patiliza sana, wewe kila sehemu ya mishuko waenda mbio. Kisikia pengine ukisikia kwamba mimi ni mgeni nimekuja Mombasa na karibu siku zangu zitamalizika, enda kutoka nje ya Mombasa, fanya extension kisha warudi, yawezekana hivyo. Tunafahamiana? Wewe waona pengine mimi nikifika Mombasa nikienda Malindi, tuseme kama kuna mji pengine ambao ukienda kwa njia fulani wenda kwa masafa mafupi, watafuta njia ndefu zaidi ili upate kufika kule, upate masafa ya marefu, upate ruhusa pale. Sasa wanazuoni wengine kwambia wewe bora kwako wewe ulete kamili kamili, Usitumie ruhusa. Lakini ikiwa ni mtu ambaye mwenyewe wajua dharura zako, wajua sababu zako za kufanya jamaa na nini na kasri, basi hapo yapendekeza ufuate zile ruhusa. Atuambia yafaa kwa musafir kasru salati rubaiya, kupunguza sala za rubaiya, sala za raka nne. Lakini sala za kupunguza za raka nne peke yake, usije ukapunguza alfajiri ukasali raka moja, ama ukapunguza magharibi ukasali raka na nusu. Sijui utaswali vipi raka na nusu, tujue wewe, lakini usije haifai. Magharibi ni raka tatu kamili utaswali hata kama ni musafir, na alfajiri raka mbili kamili utaswali hata kama ni nani, hata kama ni musafir. Na hayo yapatikana bi khamsi sharait, kwa sharuti tano. Ayakuna safaruhu fi ghairi maasiya, iwe safari yake ni si katika maasiya, safari yake iwe ni safari ya halali. Safari ya halali ni gani? Ni safari ima ya kufanya biashara. Hata biashara pia ni mara nyingine inaweza kuwa ni vizuri, ni sunna ama ni faradhi. Safari ya matembezi, vacation tu, ametoka yeye hapa, amemaliza kazi zake, siku zake za kazi zimekwisha, ameona mimi hata nende nikatembee sehemu fulani kwa matembezi ya kawaida ya halali, hakupanga majanga atakwenda kuyazua huko, wala makero wala maasi yoyote, hakuagana na mtu kwenda kukutana huko, wala haendi kufanya starehe zisizokuwa na za sawa, basi ataruhusiwa hata kama kwa mapumziko yake, kwa raha zake. Sio ndio kutafuta raha, ongeza na raha ya swala pia, haina shida. Sawa, madamu ni safari yenyewe ya raha ya mapumziko, sawa, hiyo ni halali. Nyingine ni sunna, waweza kuja huku kumwangalia mzee wako, kwenda kuangalia marafiki zako, kwenda kutazi watu, kwenda kupeleka mgonjwa, sawa, hiyo mfaradhi. Kama pengine kama una mgonjwa utampeleka pahala pengine imekubidi, itakupasa umsafirishe mgonjwa, Kwa safari yenyewe imekuwa ni fardhi sasa. Biashara ni sunna, mtu kutafuta riziki yake ya halali. Hiyo safari ya sunna. Kwa hivyo muhimu isiye kuna haramu. Usitoke hapa, mimi bana nimeagana na jamaa mkubwa fulani, kuna dili fulani tutaenda kulifanya sisi, tuta mpaka niende safiri. Kisafiri basi nitatia nia, nitakusuru, nitatumia ruksa. La, pale haifai, kwa sababu ile nia yako si nzuri. Wewe kupambana na mtu atakutilia saini za urongo, tunafahamiana utamuhonga, ameshakuagana, kuna ardhi fulani unataka kumnyang'anya mtu, umeagana naye, atakwenda atakufanyia, atakumalizia procedure haraka haraka, na lengo lako si zuri, basi pale itakuwa ni haramu. Umeagana na mwanamke mathalan wa haramu, pale safari yako itakuwa haina nia ya halali, sawa, haitofaa. Umesafiri wewe unaenda kufanya ni mtu wale watu majambazi wa kuiba na nini, kwenda mji fulani, najua mimi kule nitakwenda, tumepagana na grupu yangu, tutakwenda tutafanya papa papa, tutarudi zetu, mambo tunamisha ndio kufanya, ile itakuwa ni haramu. Yale malengo yote madamu si ya halali, huna lengo zuri katika ile jambo, mtakalo kulifanya ni makosa, basi safari yako haitoitwa ni safari ya halali, na hapo hutoruhusiwa kutumia ruksa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokupa. Tunafahamiana? Kwa hivyo ayakuna safaruhu fi ghairi maasiya, iwe safari yake sio kwa ajili ya maasiya, iwe safari yake sio kwa ajili ya maasiya. Wa antakuna masafatu 16 farsakha, na masafa yake yawe ni farsakhi 16. Farsakhi 16, hizi ni vipimo vya zamani ha? Kwa leo takriban kilomita 82, 83, sawa ha? Ikiwa pahala hapa na unaposafiri pamefika kilomita 83, itaruhusiwa hapo kufanya nini? Kusuru. Pengine sema 82, 81 pia, sawa. Lakini sisi tumesema kila ukitukua ile kutoka katika shaka, ingia katika safe side kwamba bana mimi nitachukua 83 badala ya kusema 81 mara mbili, kwa sababu ni akwali za wanazuoni na wanazuoni wakhtalifiana, na chochote katika hizo chaweza kuwa na chochote ukifuata sawa, nataka tuelewane hilo. Ukifuata njia yote ambayo madamu ni kauli ya mwanachuoni, ni vitu vimefanywa hesabu, zimeonekana kwamba hiyo amefanya hesabu yake imetoka 81, huyu amefanya hesabu yake imetoka 83, ule dhiraa 147, ule dhiraa 144. Ukitukua kauli ya mwanachuoni wowote wewe sawa, haina shida, tunaelewana lakini ukitukua ukijikazia zaidi wewe ili upate ungie katika sehemu ambayo ya salama zaidi kwa ajili ya ihtiyati zaidi ya akiba, basi ni aula. Kwa hiyo masafa ya kasri ukitaka waweza kusema ni kilomita 83 au 81, 82, ile itakayokujaliwa ni sawa. Na hiyo tutukua 83 tutoke katika shaka kabisa, 83 ndio tutakuwa tumetoka katika shaka. Wa yanwiya alqasra ma alihram, atie nia ya kasri pamoja na kuhirimia. Pale unapohirimia moja kwa moja useme usalli fardhu salati lishai qasran, sawa. Usiseme usali fardhu salati lishai arba rakaati kasran, na itakuwa makosa pale, sawa. Pale pale swali fardhu salati lishai qasran au rakataini qasran, sawa. In qasri ni muhimu kwamba wakusuru, sawa, utie kwamba mimi nakusuru, ifahamike kwamba wewe wakusuru, wafanya kasri, itakuwa ndio itasihi. Lau umekwenda tu umeswali wewe raka utakazokujaliwa itakuwa haifai. Ama umeamua kusali raka nne kisha baadaye njiani ukasema mimi bora nipunguze fanya raka mbili, mimi musafir, ukakumbuka baadaye manake. Kama kwa wenzako wa kusuru na ukasema mimi nitafuata kama hawa jamaa, pale itakuwa haifai. Lazima ukiingia ndani ya swala wewe ujue wenda kuswali raka ngapi, swali rakateni kasran lillahi ta'ala, Allahu akbar, sawa. Wa an yakuna Muaddiyan, iwe ni kutekeleza lisalati rubaiya, kwa swala ya rubaia, iwe ni ada, iwe ya wakati wake, waswali ile swala kwa wakati wake. Sio wewe kweli ulikuwa kwa safarini, umeakhirisha swala zako katika safari, sawa. Ulikuwa kwa Malindi mathalan, waja Mombasa, ukaakhirisha, mimi nitaswali baadaye, na kwenu Mombasa, Malindi safari. Ukiingia Malindi, ukiingia Mombasa samahani, itabidi uswali raka nne. Malindi uko na ruhusa swali raka mbili, lakini Mombasa itabidi uswali raka ngapi? Hii ni swala ya Malindi, swala ya Malindi, lakini wewe uko Mombasa. Tufahamiana? Na wewe madamu uko Mombasa, swala yako utasoma, utaswali kama watu walioko wapi? Walioko Mombasa. Utaswali raka nne. Kadhalika kinyume chake, wewe uko Mombasa lakini uenda Malindi, alasiri itakuingilia wapi? Itakuingilia Malindi, sio? Wewe uko dhuhuri sasa saa 7 watakusali adhuhuri na alasiri. Adhuhuri alasiri itakuingilia Malindi, kwa hivyo hufai kusuru hapo. Sawa? Hufai kusuru wakati uko ndani ya mji wako. Waweza kujumuisha raka nne. Waweza kujumuisha raka ngapi? Madamu una safari na waogopa mimi nikiingia safarini naweza nikachelewa, nikakosa wakati, gari pengine inaweza kwa nini ikanichelewesha, basi swali raka nne nne madamu uko mjini kwako. Japokuwa ile swala la siri itakuwa ya Malindi, lakini wewe madamu uko mjini kwako iswali raka ngapi? Raka nne. Nakwambia wa yakuna muaddayan, iwe ni adaa lisalati arubaiya au muaddiyan lisalati rubaiya, iwe atekeleza swala ya rubaiya. Kukusuru ni pale unapokuwa ndani ya safari peke yake. Wewe uko Malindi ni mgeni, adhuhuri uko Malindi utaswali raka mbili, alasiri uko Malindi utaswali raka ngapi? Mbili. Lakini mathalan umeswali kule Malindi raka mbili mbili, ushaswali Malindi raka ngapi? Raka mbili mbili kule Malindi. Saa 9 uko Mombasa, haina shida, shapita ile. Sawa? Malindi umeswali raka mbili mbili, alasiri, adhuhuri na alasiri. Saa 9 kabla alasiri haijaingia, wewe uko zako wapi? Mkoshafika kwenu Mombasa. Mimi nimefika kwetu na nilikuwa nimeswali salatu safar na sasa niko kwetu. Itakuwaje? Pale utaendelea na utakuwa huna cha swala tena. Swala yako ishapita wakati ule ulipokuwa ukiswali uliposwali Malindi. Kwa sababu pale uliposwali ilikuwa ni ada, ilikuwa ni wakati wake wa kuswali. Haya. Wala yatamma bimuqimin, asimfuate muqim, usimfuate mtu ambaye anatimiza. Wewe ni mgeni kweli, lakini aliyoko mbele yako imamu nani? Ni mtu wa mjini, ni kazi ya mji, sawa, ni mwenyeji. Kwa hivyo ikiwa yeye madamu atatimiza, wewe hufai kusuru, lazima kutenia nne. Umeingia msikitini mwa watu, umeingia Shibu, wewe ni msafiri, Shibu ni msikiti wa barabarani wa safarini ule. Wewe umeingia mwana watu waswali, umesema mimi nitaswali raka mbili, kisha wewe utakula kona, nizunguke nda zangu, matemamu na raka zake amalize mwenyewe. Hakuna. Sawa, haifai kumfuata kusuru pale. Itabidi mfuate yule imamu kwa raka ngapi? Raka nne kamili, madamu wajua kwamba huyu imamu aswali raka nne. Lakini mathalan lao ni msikiti wa safari, sehemu pengine kumefungula musalla ndani ama msikiti hivyo kwa safarini hasa, umesimama, watu wanaoswali si watu waja wa pale mjini, wote wanaangalia, waingia watu wawili wawili wakiswali, ukatarajia kwamba huyu anayeswali naye ni mtu wapi? Ni mtu wa safari naye. Usali rakateni qasra la ta'ala, Allahu akbar, mamuman, Allahu akbar. Mara kutole jamaa endelea na ataka kuinuka tena pale, utamkhalifu, utavunja swala, utamaliza swala yako, utamaliza swala yako na itakuwa imepita, sababu ulitarajia kwamba yule ni nani? Yule ni mgeni. Tufahamiana, madamu yule ni mgeni, naam, uliona ni mgeni na atakusuru, sawa, lakini akatimiza pale itakuwa haina neno. Lakini lao mathalan ni mukim, ni mtu pale mjini, ukamfuata, basi pale itabidi usali raka ngapi? Nne kamili.
Tumefahamiana hapo? Tayib. Kwa hiyo hizo sharuti tano ni gani? Iwe safari ni halali, iwe masafa ni kilomita 82 ama 83, iwe ni ya raka 4 na ni ya wakati wake, aswali katika wakati wake, sio kulipa, yani hulipi katika mji, katika nyumbani. Tamam. Na aitie nia katika wakati anapohirimia, pale anapohirimia utie nia kasri tayari. Na kadhalika, asimfuate mtu wa mjini mwenyeji, aswali nyuma ya mtu ambaye ni mgeni kama yeye, ili upate kuswali raka mbili. Tayib, hiyo ni sharti za kasr, sharti za kukusuru, za kuswali raka mbili mbili. Katika ruhusa za mgeni na wepesi wa Uislamu ni kwamba mtu akiwa safarini aweza kujumuisha, aweza kufanya nini? Kujumuisha, kutanganya swala. Tulikuwa tukizungumza masala ya raka mbili, sasa ni takhfifu ya mgeni, ya msafir, sawa, ya Muislamu, kwamba keko safarini, badala ya kuswali raka nne, amechoka tayari mwenyewe, ameketi ndani ya gari muda mrefu, kisha swali raka nne, kiinuka, kinama, kiinuka, tumempa raka mbili peke yake, sawa. Ya zaidi ni jamu, badala ya kwamba wewe uko ugenini watafuta misikiti kila wakati kwenda kuswali, waruhusiwa kuswali mara tatu peke yake kwa siku. Wayajuzu lilmusafiri, yafaa kwa musafir, an yajmaa, akusanye baina dhuhuri wal asr, baina dhuhuri na alasiri, fi waqti ayihima shaa, kwa wakati wote atakapo. Wewe ukiona safari yako itakuwa nyepesi zaidi ukiswali kablia, basi swali kablia. Ukiona safari yako itakuwa nyepesi zaidi ukiswali takdim, afwan, basi swali takdim. Ukiona safari yako itakuwa nyepesi zaidi ukiswali takhir, swali takhir, yani akhirisha, swali baadaye. Mwana wewe ungia safarini sasa utakimbiwa, gari shati ya moto, mimi nitaswali nikifika huko, sawa, waingia. Wa baina al-maghribi wal isha, na baina maghribi na isha, fi waqti ayyihima shaa, wakati wote katika hizo mbili ataka, ataswali dhuhur magharibi na isha, ama ataswali isha na magharibi. Tufahamiana pale atakapo mwenyewe. Wajuzu. Taib, hizi nini nyingine katika sharuti nyingine ama katika ruhusa nyingine ni kwamba sio mpaka ufike Malindi kama wenda Malindi. Tumeelewana? Sio mpaka ufike Malindi kama wenda Malindi. Muhimu ni utoke tu katika mji wa Mombasa. Pale popote utakapotambua kwamba mimi siko tena Mombasa, sasa niko nje ya mji wa Mombasa, basi ukishuka pale tayari waruhusiwa kufanya kasri, kwa sababu ushaingia ndani ya safari. Lakini sio kwamba wewe uko nyumbani umepanda gari ukifika Salihina pale ukashuka kwa wewe sasa kwa safarini. Madamu msikiti wa Salihina Kisauni pale tuhesabu kwamba bado nini? Bado ni Mombasa, itakuwa hufai, bado uko ndani ya mji wako. Tumeelewana? Lakini mpaka upite. Kupita pene wapi? Kama ni Kanamai, kama ni Kikambala, tumefahamiana kule. Sasa kama tutahesabu kwamba ni nje ya Mombasa kulingana na dasturi na ada ya watu, basi pale unapopita pale utakuwa tayari wewe unahesabika ushatoka ndani, ushaingia ndani ya safari, na wakati huo unaweza kukusuru kuanzia wakati huo. Sawa? Huna haja ya kufanya nini? Huna haja ya kutimiza tena kuanzia hapo. Utakusuru, utajumuisha, waruhusiwa. Tumesema kwamba kitu kinachozingatiwa ni utoke nje ya mji wako, uwe nje ya mji wako. Hilo ndio kitu kinachozingatiwa na kitu ambacho ni cha muhimu, hata kama hujafika kule unapokusudia. Ukifika Malindi pale, ukifika Gede, kwa hapa ama hata si Gede, pene huko nyuma kabla airport hapa ni Msabaha, ni Kijiwe Tanga. Madamu si Malindi, si hauambiwi kwamba uko ndani ya mji wa Malindi, basi pale waruhusiwa wewe ufanya nini? Kukusuru. Tufahamiana? Kama mathalan ni kazi wapi? Ni mkazi wa Malindi. Hata kama sehemu hizi ni area za Malindi, lakini si mji wa Malindi. Nafikiri tumefahamiana hapo. Ni area za Malindi tunaitwa kweli. Kama mathalan hapa pengine kipimo kizuri nafikiri kinachopambanua kwa uwazi na wepesi ni mpande hunu. Kule Likoni kwetu Likoni, hakuitwi Mombasa, tofauti pengine na upande hunu mwingine. Naona kama pengine Sijui mipaka ya Mombasa haswa ni gani na watu wanavyochukulia, lakini hii ni huku yachukuliwa zaidi kwamba ukivuka feri pale ushaatana na Mombasa, lakini upande huno ukivuka bridge husabika kama umeatana na Mombasa, unahesabika kama bado uko ndani ya mji wa Mombasa, kwa sababu matatu za pishana na kila kitu. Utaona kama kwamba maisha ya huku na kule ni kama nini tofauti na huku. Huku kuna pingamizi kubwa zaidi kuweza kupambanua baina mji na Likoni. Mfano ni kitu ambacho ni cha kimfano, pengine inawezekana wengine kulingana na kiserikali, pengine mipaka serikali sema kwamba bado kule kwaitwa ni Mombasa, ama pengine kama yafuata mipaka kaunti, ama pengine desturi ya watu hapa, pengine Mombasa ni hichi kisiwa peke yake cha Mombasa. Kama Lamu kule ukishapanda boti basi ushahesabika ushatoka mji. Kuna miji ina mipaka maalum, yani hutambulikana haraka haraka. Mwenyezi Mungu ameipa, ama serikali pia imetengeza. Zamani kwa kuna maboma katika miji, kuna ukuta mkubwa. Zamani ilipokuwa kuna mambo ya vita na nini, miji yote ilikuwa ikizungushwa na ukuta. Sasa ukitoka katika ule ukuta, basi ushahesabika kwamba umetoka ndani ya mji, ama umeingia kama mashamba pale mjini bado hesabika. Tufahamiana lakini umeshakwatana, huhesabiki tena kama wewe ni mtu uko Mombasa tena. Basi pale itakuwa ndio utaanza utaruhusiwa, utakuwa hesabika kwamba sasa umetoka ndani ya mji. Waweza kama hata kama ni karibu na mji wako, lakini madamu huhesabiki tena kama uko mjini, basi waruhusiwa kuanzia hapo. Taib, pia yafaa kujumuisha baina adhuhuri na alasiri na isha na magharibi na isha kwa jamu takdim, jamu takdim kwa dharura ya mvua, yani pia iko Mathalan siku za mivua na msikiti uko mbali, hakuna maimamu karibu, hakuna maratibu karibu. Kwa hiyo ikiwa tumeonelea kwamba hapa tukiswali hapa msikitini hivi sasa magharibi, isha itakuwa uzito watu kurudi wapi? Kurudi msikitini, na hii ni mvua inavyoteremka. Sawa, na hii ni mvua inavyoteremka, sio mvua tunavyoitarajia. Hii ni mvua inavyoteremka saa hizi. Tuswalini hapa ya magharibi, tuswalini na isha, tusubiri mvua ikikatika, sisi tu kila mmoja akitoka ndio maasalama mpaka kesho. Hiyo yaruhusiwa. Atuambia wajuzu lilhadhiri, yafaa kwa mwenye mtu wa mjini, fil matari, katika mvua, ayajmaa, akusanye, fi wakti alula minhuma, katika wakati wa kwanza katika hizo swala mbili. Usiseme kwamba mimi naona mvua ni nyingi, afadhali nisubiri, mimi nitafanya takhiri, niswali saa ngapi? Swala alasiri. Alikwambia nani kwamba alasiri kutoswalia kutoonyesha mvua? Hata kama kuna forecast na nini, lakini nzito hazina hakika hivyo, hazina dhamana. Tufahamiana eh? Ukiona kwamba mimi nikiswali hapa nikitoka nyumbani nikienda wapi huku msikitini sasa kuswali, nitanyeshewa magharibi. Kwa hiyo afadhali tuakhirisheni swala leo. Bwana, watangaziwa kwamba msikiti wetu hautoswali magharibi kwa wakati wake, kutaswaliwa isha kwa ajili kuna tutaraji mvua, isha itakuwa imekwisha. Hapana, haikubaliki, haikubaliki masala takhir, lakini masala ya takdim yakubalika. Tuko ndani ya msikiti, tuona mvua imenyesha, tuona mvua yaendelea kunyesha. Jamanini, hapa tukiswali magharibi tutaswali pamoja na isha. Imamu aweza kutoa maoni pale pale kabla hajaswali magharibi, akasema hapa sisi tutaswali kabisa kabisa, tukimaliza hapa sisi kila mmoja atafuta njia kufika nyumbani kwake kwa salama, basi sawa. Lakini msikiti uko mbali, si hapa kwetu alhamdulillah. Msikiti ukishuka nyumba, mtu ukitoka mlangoni aingia msikitini. Hiyo ruhusa kama hiyo hakuna, sawa ha? Ruhusa ni kwa ile nchi ambazo, sehemu ambazo msikiti uko kando, hauko katika residence za watu, kufikia msikiti mpaka kwa dharubu, utatota lazima, utaingia maji, utachafua msikiti. Tumeelewana? Na pengine ni usiku, ni giza, utateleza katika barabarani. Kwa hiyo hapo itatoka ruhusa kama hiyo, na sharuti ni hiyo, sharuti mvua iendelea katika swala ya kwanza na swala ya pili iwe bado iko ile mvua.
Yani imamu akishaona kwamba mvua yanyesha, jamaa, hii mvua ikitoka hata sisi tutaswalisha kabisa, sawa, hapo itaruhusiwa. Tufahamiana? Kwa hivyo kila mtu anayeswali aswali kwa nia kwamba nini? Kwamba tukimaliza kuswalisha tutaswali na magharibi, tutaswali na isha kabisa. Tukimaliza swali ya dhuhuri tutaswali na alasiri kabisa, kisha tutakwenda zetu. Lao mvua imekatika baina dhuhuri na alasiri, ukishakuja salamu tu hakuna tena mvua, basi kila mmoja wana taswali tapambana alasiri huko, sawa. Mvua imekata kabisa, hakuna tena mvua, basi kwa tupaka kuswali jamu sisi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe hakutaka tusali jamu, atutaka tena tuje kwake baada ya wakati alasiri, basi tutakuja, si Mwenyezi Mungu ndo tutakao. Tayeb, nafikiri tutadhini hivi sasa tuendelee baadaye. Tuko katika kuelezana ahkami za fiqh. Tumeeleza kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu leo masala kadha wa kadha, masala ya jamaa na shurutul qudwa.
Tumeelezana kadhalika swala za msafiri na sharti zake na masafa ya swala ya kasri. Kadhalika tumeeleza ruhusa ya kujumuishwa kwa ajili ya safari na kwa ajili ya mvua. Walillahi alhamd.
Katika masala ambayo napenda pengine kuyaangazia katika muda hizi dakika hizi 10 zilizobakia ni masala ya kwamba twakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani bila shaka ni mavuno. Tusitukulie mwezi mtukufu wa Ramadhani pahali wakati wa kufanya nini, ni wakati wa kulima, bali tutukulie ni wakati wa kuvuna. Kama vile unavyokuwa na pupa wakati wa kuvuna kwa wanaomba wapata, basi na Ramadhani nayo tuifanye hivyo, iwe ni mavuno kwetu. Tuipatilize, tutie nia nzuri nzuri, tutie azma za nguvu, tuwe na himma kubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia Ramadhani ya mara hii tutaifunga inavyotakikana na inavyopendeza. Ramadhani bila shaka huingia kwa kuonekana mwezi, na mwezi huingia kwa kuonekana na watu wenye wakisawasawa, na watu ambao watakao kuona, wakisha kuona basi huwa ishatosheleza watu yote watakao kuona mwezi katika kulingana na madhhabi yetu na madhhabi yanayofuatwa zaidi kwa huku kwetu ni kwamba watu hufuata mwezi wa mahali wa hapa pahala petu. Ikiwa watu kwetu wameuona mwezi, basi tutafuata kokote, si lazima mpaka itoke mji fulani wala sehemu fulani, popote itakapokuonekana katika miji yetu ya hapa Afrika Mashariki, ambapo twafanana katika matlai yetu, tuko karibu, nyakati zetu hazipisani sana, basi yeyote atakao kuona mwezi akitoa habari za kueleweka itakuwa ni Ramadhani ndio ishaingia. Sasa kabla haijaingia Ramadhani na wakati twauaga mwezi mtukufu wa Shaabani, leo ni tarehe 11 kupambakiwa 12, tunataka kukumbushana masala madeni. Kuna watu ambao mwaka jana hawakuwahi kutimiza kufunga, pengine walikuwa mgonjwa, watu wengine walikuwa wagonjwa na magonjwa yalikuwa mingi katika miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo yatakikana kila mmoja afanye bidii yale madeni yake ya saum aya clear, ayasafishe, yawe yatakuwa masafi. Mtu kama ulikuwa umeacha kufunga katika mwezi mwaka uliopita ama Ramadhani iliyopita, basi fanya bidii ulipe yale madeni yako. Mwenyezi Mungu alikuwa aweza kuwa alikupa ruhusa. Mwenyezi Mungu aweza kuwa alikupa ruhusa Ya wewe kuacha kufunga kwa ajili ya ile dharura, huna madhambi, uko free mwaka mzima, umepewa nafasi ya kufanya nini? Ya kulipa. Sasa mwaka wamalizika, ha? Mwaka wamalizika, tumebakisha tu siku kumi na ngapi? Siku 16, siku 17 peke yake za kuweza kufanya nini? Kulipa. Kwa hiyo yoyote ambaye adaiwa Ramadhani iliyopita afanye bidii ailipe. Nimependa kuwakumbusha hilo kwanza, watu wafanye bidii Ramadhani, deni lake la Ramadhani iliyopita ailipe. Ikifika Ramadhani nyingine, hata kama ulikuwa una dharura ya kifo katika Ramadhani iliyopita, Ramadhani hii utakuwa umeingia ndani ya madhambi, utakuwa umeingia katika makosa. Yaani una dharura ile ya mwisho kabisa, ulikuwa mgonjwa ale kweli huwezi kufunga, lakini ukapata muda mzuri ukafunga katika ukaketi katika mwaka mzima huna shida tena, magonjwa yote yashatulia. Kwa hiyo lazima ufanye bidii uilipe ile Ramadhani iliyopita. Na sisitiza kwamba tujaribu somo zetu zote za nyuma, kama ni wanaume kama ni wanawake, ambao mara nyingi wanawake lazima wakatikiwe na somo zao. Ni muhimu wafanye hesabu wajue kwamba ashalipa nyuma, alhamdulillah. Kama kuna mtu alilipa siku za sita, kama kuna mtu alilipa siku za Dhulhijja, alhamdulillah, atakuwa amefaulu. Lakini kama mtu hakuwahi kulipa, apatilize hizi siku zilizobakia alipe. Ikiingia Ramadhani utapata madhambi. Ikiingia Ramadhani itakuwa sasa ni madhambi, ukiandikiwa makosa hata kama uliwacha kwa dharura. Na utalipia kwa kila siku zile siku ambazo umeziwacha nyuma, utazilipia kwa kila siku kibaba, yani takriban nusu kilo utalipa. Ha? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umepewa nafasi ya kujirekebisha au kujirekebisha, utatola fine na sharia. Kibaba ni takriban zaidi ya nusu kilo, wengine wanasema ni 600 grams, gramu 600, zaidi ya nusu kilo. Kwa hiyo itakubidi baada ya kuona madhambi utabidi ufunge, kisha utoe na juu yake nini? Kibaba. Mambo matatu imekuwa mazito mara tatu. Wakati ulipewa nafasi wewe mmoja ufanye jambo moja tu, huna madhambi, ni kufunga tu, wala huna kibaba. Lakini sasa kwa kuwa umeyachelewesha utapata uzito huo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Kama pengine kuna swali tuweza kulisikiza.
Ile ruhusa
Naam.
ruhusa sisi kusali ile ya mvua ikiwa kama kuna mvua ishasimama, itabidi urudi asar, urudi asar.
Naam.
Naam, sasa ile ruhusa ushasali ile alasiri takdim, alafu mvua ikawacha kabla saa 9, sasa itabidi sala kusali tena.
Ameuliza imamu wetu atuambia, ikiwa umetumia ruhusa ya mvua mathala madhuhuri tumeswali sisi na alasiri pamoja wakati wa dhuhuri, mara mvua ikakatika, tukawa tuna nafasi ya kwenda msikitini vizuri na kuswali kama kawaida. Je, tutarudi msikitini tukaswali alasiri? La, ukisha kuninio, ukisha kuswali ndio ushaswali. Hata kama mathala hakuna tena dharura. Ilikuwa nini? Ilikuwa kuna mvua. Iko wapi mvua? Hakuna tena, lakini tushamaliza kuswali. Ni kama ile dharura ya safari, ushamaliza safari lakini uliswali mapema, kwa hivyo ushaswali, itakuwa haina nini, huna haja kurudia tena. Nafikiri kuna swali lingine upande wangu.
Ustadh, kama ulikuwa mgonjwa wakati wa Ramadhani, sasa pengine ulifunga ni siku 7, pengine ulifunga siku 6. Sasa ilipofika Shawwal Itaruhusiwa ama?
Taib, swali zuri. Asema ikiwa mtu alikuwa adaiwa katika Ramadhani, lakini ilipokuja siku za sita zile akazipatiliza, akafunga saumu yake ya deni, kulipa deni ile lililopita, na huku katia nia ya sita, itaruhusiwa? Naam, yaruhusiwa vizuri sana. Na moja katika hikma anasema wanazuoni kwamba kuwekwa sita Shawali ni kwa ajili mtu apate moyo tena kulipa yale madeni yake ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo yaruhusiwa mtu atie nia mbili, ya sita Shawali ya fardhi ya qadha, kwa alipe ile deni iliyopita, na huku iwe ni nini? Iwe ni sita ya Shawali kabisa, atapata thawabu mara mbili bila wasiwasi. Nafikiri wakati umekwisha tena, tufunge inshallah darasa letu. Mwenyezi Mungu atuwafikie, na nataraji leo itakuwa ndio mwisho wa darasa letu la Jumatatu, tukisubiri madarasa ya Ramadhani tena, tujipange vizuri kwa ajili ya Ramadhani. Leo Jumatatu itakuwa ndio darasa la mwisho. Tumekoma katika masala ya safari na jamu, tutaingia inshallah tukirudi katika masala mengine inshallah taala ya Juma na mengine. Barakallahu fikum. Tuwashukuru wote wale waliokuwa na sisi, wale waliotutia moyo, wakawa na sisi wakisikiliza madarasa na wakafaidika wao wenyewe pia, na sisi pia tukapata moyo kuweza kusoma zaidi na kutafuta. Mungu atujazie kheri, awajalie yote haya mliyofanya yawe ni thawabu kwenu nyinyi, mtayaona inshallah taala siku ya Kiyama, na iwe ni manufaa kwa elimu ambayo tumezipata inshallah. Jazakumullahu khair wal afu minkum. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.